Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kuwa nimekutana na mtu sio mgeni sana kwenye TV yetu Kibenge TV, ni mgeni wetu wa kila siku. Kama unavyokuwa unatazama vipindi vya Kibenge TV unakuwa unamuona, na atakwenda kutuambia naye mawili matatu kuhusiana na hii ambao tumeyaona huku, maana tumekutana naye tu njiani tu, naye akija kuchunguza. Jambo.
Jambo sana bwana journaliste.
Wakumbusha watazamaji ambao wanakutazama majina.
Nina NALUVUMBU Kibambala, Mwami Wenjuki ambaye yuko kwenye mic.
Au kama tuko hapa sisi wote kwa kushuhudia, unaweza kutambia kuhusiana na hili tukio ambalo liko hapa? We kama we mtu ambao unakuwa unatetea sana wakongomani wenzako, aiza mzalendo, tuambie ni kipi ambacho unaweza ukaongelea kuhusu yenye tunakutana hapa.
Sisi tuna support hao wamama 100% kwa sababu hao wamama wanaonekana ni shujaa. Maana hairuhusi mwanajeshi wa serikali aende sehemu na uawe kinyama, akatwe katwe afu viungo waikute ndani ya wese. Hiyo inaumiza sana. Mwanajeshi wa serikali anaenda kuchunga raia na mali yake, lakini ingine kabila la Wanyarwanda na linakuja linaua. Mara kwa mara wanatinga wasoda wakiwa kwenye njia, wanawatega maambushi, wanaua. Sasa inakuwa ni nini bwana journalist? Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tuna support hao wamama 100% na leo itaweza kuwa hata hii ni semene tuko kwenye hii barabara, hatutaondoka kwa sababu kilio kifike hadi mpaka Kinshasa. Mwanajeshi hata kuwa anauliwa uliwa tu, tuta kolonele anauliwa tu hivi, alafu kinakuwa tu kimya kimya kwa sababu Wanyarwanda ndio wanaua. Hilo hatutalikubali. Na kingine ni kusema kwamba hii MONUSCO nayo iondoke humu Mkongo. Haina kazi, haina kazi, iondoke. Esa condition.
Kwa taarifa ambazo tumezipata wanasema kuwa nani mtu wa serikali akikufa, serikali hapa kwetu Kongo, mfano soda anakufa, MONUSCO haiende kwa ajili ya kuintervenir, na banasema ke kama ndo Mnyamlenge akifa wanakuwa wepesi sana.
Nyarwanda. Nyarwanda.
Asante, asante, wanakuwa wepesi sana kwa kwenda kuwasapoti. Tuambie na wewe unasemaje juu ya hii?
Bwana journalist, sisi tuna maimaji ambazo Wanyarwanda wanaenda na hao wa MONUSCO wanatua na wanachukua maiti zao au walioumia wanaenda kuwatunzisha. Tuna maimaji, kila kitu tunacho. Kwa hiyo tunaendelea kuumia na mambo ambayo MONUSCO iko nayafanya hapa. Isitoshe bwana journalist, hii mambo ya kuwaua wanajeshi wa serikali ni lazima ikome, ni lazima hao Wanyarwanda wakome. Wakiendelea kuwaua wanajeshi wa serikali, na sisi tutajiprendre en charge. Itakuwa eye pour eye, da pour da. Hakuna vya kuoneleana tena huruma. Tumechoka, tumechoka, s'il vous plaît.
Ni Kibenge TV.
Asante, napeleka huku kama unavyoona kuwa naye sio mgeni, maana unakuwa unamuona kila siku kwenye TV yetu ya Kibenge TV. Tunawazoea, ila watu ambao watawatazama kwa leo msione kuwa ni vigeni. Tuambie, tumesikia kuwa wanawake wanalalamika sana, wanaume wao wakienda maporini kule wanachinjwa, kisha hao wanabakia wajane, serikali ya Kongo haitaki kuwapokeza. Tuambie wewe kama mzalendo, na wewe unaongea nini kuhusiana na hii?
Bwana journaliste, kwanza nina machozi na serikali yangu ya nchi ambao haitambui mafaa ya wananchi na pia wa maaskari ambao wanalinda usalama wa nchi yetu. Maana kuna huzuni sana kubwa bwana journaliste kusema ya kwamba askari jeshi ambaye amelapa kwenye drapeau ya nchi, emblème du pays, atalinda mpaka wa nchi na mali ya raia, lakini ule mwanajeshi njo iko nauliwa, anauliwa na wanani? Anauliwa na wageni walioleta uhasama wa vita katika nchi yetu. Naye ni nani?
Maana unataka kuniambia MONUSCO ndo imechangia sana kuleta vita hapa kwetu?
Mimi sijagusa kwa swala ya MONUSCO bwana.
Oh.
Nagusia kwa swala ya watu ambao wamejipenyeza kwa siri na kujibadilisha. Tunawajua ya kwamba wao ni Wanyarwanda, leo wamejibadilisha kwamba wao ni Wanyamulenge, ili kwamba waweze kujiingiza katika serikali ya nchi ya Kongo na kuwafanya uhasama. Ukitazama wanajeshi ambao wanakufa kule juu kwa nyanza ya milima, bwana journaliste, mwanajeshi anatoka kwenda kusagisha miogo ule Gumino, Twirwaneho, Androide ya bwana Makanika na Nyamusaraba na Rufora wanaua wale wanajeshi. Isitoshe wale wengine mwanajeshi anakwenda kushota mai, wale wale wa Gumino nao wanaua wanajeshi. Wasikia? Banakuwa koseniwa na nani? Wanani wanawasapoti? Ni hawa wa MONUSCO ambao wanawapelekea chakula, ambao wanawapelekea pesa, Hawa MONUSCO ndio wanawasapoti huyu Makanika, huyu Rufora na huyu Nyamsaraba wa Gumino, M23, Twirwaneho, CNDP, ni hao wote na RCD wanasapotiwa. Kama naweza kukumbusha wana journalist, Moise Nyarugabo, tout un député national, alisema ya kwamba ba renforcer Makanika, ba renforcer Makanika, Makanika ni Gideon. Il faut wapeleke wengine ba Gideon ba résister contre les ennemis. Qui est les ennemis? C'est parce que ces populations, c'est un militaire wa FARDC ndio ennemi wa wale wa Rwanda ba Makanika. Na huzuni ambayo tunakuwa nayo wana journalist, kuona ya kwamba serikali ya nchi, huyu Makanika alikuwa colonel wa FARDC, commandant regiment, alitumika na wanajeshi, Sematama alitumika na wanajeshi na vifaa, na leo huyu Makanika alimuua colonel Yaounde, tout un commandant wa FARDC Yaounde, anamkatakata anamtia muwese. Na gouvernement tu leo sisi kama wazalendo, gouvernement haya déclarer kama wanatangaza vita ya kusaka wale maadui. Tunalenga président de la République ambaye amesema le peuple d'abord, aangalie gisi wa mama wa wanajeshi wanaandamana kwa sababu ya kulia vifo vya waume zao ambao wanakufa bila hatia, ambao wanakwenda wanaingizwa kwenye maambush. Wanani wanaambia wale wa rebel, wale wa Makanika, Twirwaneho, wa Android, ule Sematama, ule Rufora na Nyamsaraba, kama wanajeshi wanapanda milimani ili waweke kwenye ambush, kusema kuna siasa ambayo inazunguka kati yao ili watumalizie wanajeshi ambao wanalenga. Kwa nini Wanyarwanda wao hawakufi kwenye vita?
Ni Kibenge TV.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wao hawakufi kwenye vita? Kwa nini wale Wanyarwanda? Wale Wanyarwanda hawakufi kwenye vita? Mpaka wanajeshi wa Kongomani ndio wanauliwa, wana journalist. Cela veut dire hii MONUSCO tunaiomba iwe leo iwe kesho, MONUSCO itoke, sababu waliwahi kufanya maréunion kuingiza wa maadui wale wasoda wa M23 wa Sultani Makenga, kuwatoa Goma kuwaleta kwenye nyanza za juu ili kuangalia namna gani watabalkaniza nchi yetu. Hawa MONUSCO kazi yao wanalenga tu wabalkanize nchi yetu, na ndio maana sisi kama wazalendo tutaungana na wanajeshi. Vijana si mupo? Vijana mupo? Tutaungana na vijana ili kufukuza MONUSCO kwenye nchi yetu.
Kwa taarifa nimezipata kuwa walipatia MONUSCO mwaka mzima wa kuendelea kutumika hapa. Vipi kuhusiana na ina kitu kingine ambacho nimeona kigeni wakati tulikuwa tunakuja hapa, tumekuta kuwa kuna Mnyamlenge mmoja ambaye alikuwa hapa.
Mwenye Rwanda.
Okay, sawa, Mnyarwanda ambaye alikuwa hapa alikuwa anakimbiziwa na vijana wa hapa kwetu Kavimvira. Unaweza ukazungumzia nini kati ya uoni kama kuwa wakifanya mauaji ya huyo mtu hapa kwa inaweza ikaleta tatizo hapa kwetu Kongo?
Bwana journaliste, wakati kuko soulèvement populaire, wakati kama raia ana huzuni wa mambo ambayo inafanyika, ule mtu ule Munyarwanda hapashi kuonekana, anapasha kujifichika, sababu kuko soulèvement populaire, hein, ambayo inaweza kufanyika, ya ile justice populaire. Na ile justice populaire hakuna mwenye wanaweza kuitia yako, unasikia? Na hakuna parce que serikali inatoka kwenye raia na raia ndio inaunga serikali, na ndio maana ile soulèvement populaire, wakati unajua kama nyinyi mmefanya kibaya juu ya raia, juu ya wazalendo wa Kongomani, haupashi kuonekana, unapaswa kujifichika kwanza, sababu raia ina hasira kubwa ya kumpoteza Colonel Yaounde. Wana hasira kuwapoteza wengine wanajeshi ambao wanauliwa hovyo hovyo. Unasikia bwana journalist? Na leo kuna wazalendo wanajeshi wa nchi ya Kongo ambao wameingiwa kwenye ambush na ule Makanika wanakufa. Eske ule Mnyarwanda anaweza kuonekana tena? Aonekane kwa ajili ya nini? Aonekane kwa ajili ya nini? Na wakati wanacheza siasa ya namba mbili, wanacheza siasa ya Rwanda na wanacheza siasa ya Kongo ili kuteka Wakongomani tuwe wa nani? Kumbuka mu RCD wana journalist walikuwa wanasema hivi, wanawauliza una wajeshi wangapi? Anasema Wanyarwanda ndio wajeshi wa kukamilika, lakini Wakongomani ni vijinga. Asema nina vijinga 30 na waaskari watano wa kukamilika. Njoo wa nani? Siasa tunalenga siasa iwe moja na serikali iwe moja. Hakuna vya RCD, hakuna vya CNDP, hakuna vya nini. Na ule Makanika tumusake.
Kama wanashindwa, vijana tupo sisi, tutaenda kumusaga kule.
Asante mpenzi mtazamaji, kabla sijamaliza narudisha microphone yangu kwenye ilipoanzia. Tuambie neno lako la mwisho, unaweza ukasema nini kwa hiki ambacho kimetokea?
Neno langu la mwisho ni kuambia Wakongomani wote tusimame, tuwe imara, maana nchi inaenda pabaya. Hatutakuwa tunauawa usiku na mchana na wanajeshi wauawe na sisi raia. Masakre ya Mikenge, bwana journalist, ni juzi juzi hapa wanarudi wanakuja kufanya masakre ya wanajeshi tena Kamombo. Jana tena walifanya masakre hapa Bijombo tena. Ni wale wale Wanyarwanda ambao wanajiita Twirwaneho Gumino. Sisi tunaomba serikali, tunaomba Wakongomani wote tusimame, tuwe imara. Hatutaogopa, ikibidi kuunga jeshi letu mkono, tunaliunga, tutasimama tungali vijana. Tunatuona kwamba tupo vijana, tuna nguvu za kushika silaha, tunamsaka Makanika popote ataenda, aende chini ya udongo na sisi tutaingia kule ili tujue ni nani anayetuuia watu, ni nani anayetesa raia. Bwana journalist.
Kwa neno la mwisho kidogo, sisi tulifika wametuambia kuwa huyu askari ambaye ameuawa kuwa alikuwa anaenda iba, baada ya kuiba ndo Larondo akambana, baada ya kumubana ndo akampiga mpaka akakufa. Kwa nini sasa nisikie watu wanalaumu sana, sijui Wanyamulenge, sijui nini?
Bwana journalist, Colonel Yaounde ni mtu ambaye tulikuwa tunamzoea hapa Uvira. Alikuwa akitembea na vijana, hakukuwa na mkubwa na mdogo. Alikuwa ni rafiki wa watu wote, alikuwa ni vaya kombata, alikuwa akitetea nchi, lakini walimuua kinyama. Ile natukera zaidi ya zaidi. Tunaumia mioyoni mwetu zaidi ya zaidi, lakini Makanika ni lazima tumsaki. Jeshi likishindwa, sisi vijana tuko tayari na tutamsaka hadi mwisho.
Asante.
Asante.
Tuambie kwanza kukumbusha watu jina lako, maana siku nyingi sana wakuone kwenye TV yetu. Tuambie unaitwa nani na neno lako la mwisho.
Mi ni ambassadeur de la paix Samadari Mwami Wembasi. Mimi wanazoea kunisikia, wanaonijua sana. Na bwana journaliste, kwa kweli mioyo yetu ina huzuni. Kwa kweli tuna huzuni ndani ya mioyo yetu. Na ile huzuni yetu tunaimanisha ulimwengu mzima itufate na itusome. Kwa sababu gani? Mambo ambayo yanayotendeka katika nchi ile ya kuingiza kwanza wanajeshi wa Rwanda waingie kwenye nchi yetu, sisi raia tunapinga. Na ndio maana umeona tumefanya mgomo wa baridi. Na hao hao wenye Rwanda ndio wanaendelea kufanya uhasama wa vita katika nchi yetu, kusudi tu moja wabarikanize nchi yetu. Sasa sisi Wakongomani na vijana tuko mecho. Tuko mecho na hatulali. Na ndio maana wakati moja watakutana vijana wote tunakwenda porini. Kusudi moja tusaidie serikali yetu ya nchi, sababu tunaona serikali yetu inaonewa na hii MONUSCO. Na hii MONUSCO ndio inacheza siasa ya kuuisha maskari wetu. Lazima watoke na waondoke.
Asante.
Asante bwana journalist.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, kama ulivyoona kuwa tulikuwa fasi ambapo tukio kubwa lilikuwa kwa wanawake wa kijeshi wanaandamana sana kwa kuomba haki yao. Na kama ulivyoona watu ambao nilikuwa nao sio wageni katika macho yako, maana unakuwa unawaona kila siku kwenye TV yetu Kibenge TV, na wanakuwa wanakuelezea yale ambayo yanahusika. Na ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange, mwanzo ya kipindi hadi mwisho. Tukutane katika vipindi vijayo. Kwa heri na asante.